Nimekusikia vizuri, Fatuma Kibadule. Umesema umeiba, si ndio? Eh? Nitajuaje kama haukushirikiana na Happy katika kumteka huyu mzee? Kwa sababu kama unaweza kuiba nguo na kumpatia huyu mzee, yawezekana na wewe ni kundi lile lile. Tutakuaminije? Una vithibitisho gani vya kuithibitishia mahakama hayo yote uliyoyaongea, tuyaone kwamba ni mambo ambayo ni sahihi na umeongea kitu ambacho ni cha kweli? Hebu ieleze mahakama kwa uwazi kabisa. Hey, kumbe nimesema nimeiba. Nilichukua bi wakili. Wacha nikwambie, wewe ukimkuta mzazi wako yuko uchi, wacha nikwambie kabisa, mimi kwanza nilichanganyikiwa nilivyoona ule utupu wa yule mzee. Unafikiri ningefanyaje? Eh? Wakili, niambie kama wewe haraka haraka ungefanyaje? Si kwamba sio kwamba niliiba nikaenda nikamnyonga mtu nikakopa, hapana. Nilienda nikachukua kwa sababu nilitaka nimstiri yule mzee ili niweze kumtoa kule kwenye lile pango. Ningemwacha huyu mzee kule, yawezekana hata angekufa. Wakili, mimi nikwambie, nimekuwa Fatuma Kibadule namna hii ambavyo unaniona niko ngiliche ngiliche kwa sababu wazazi wangu mimi sijafanikiwa kuwaona. Nakwambia huyo babangu mimi sijawahi kumuona kabisa, naambiwa kwamba alishakufa, sijui amekufia wapi, hata sijui. Huyu mamangu mwenyewe alikuja akafa, alikufa na maradhi haya ya sasa wanaoita maradhi ya ukimwi. Sasa mimi najua thamani ya mzazi, kwa ndio maana sikutaka kumwacha ule mzee pale aendelee kupata shida, na nishamwambia mtoto wake ana ubongo lala. Nikaamua nimsaidie mzee wa watu. Mimi siwezi kumteka huyu mzee kabisa. Unaweza ukamwita ukamweleza kweupe. Sawa. Fatuma Kibadule, umesema kwamba ulichukua nguo ili uweze kumsaidia huyo mzee, uweze kumwondoa katika hilo pango. Kwa nini haukuwapigia polisi? Kwa nini haukutaarifu familia yake kwamba unafahamu mahali mzee alipo, mzee Grayson, ili waweze kuja kumwokoa? Na kwa nini haukuitaarifu polisi ili waweze kuja kumsaidia huyu mzee Grayson? Kwa nini uliamua kufunga njia na kwenda mwenyewe kwenda kumsaidia? Naomba uielezee mahakama iweze kukuelewa. Bi wakili, wewe ulishawahi kuona maajabu wewe? Mimi nakwambia huyu Happy ana akili nyingi kama kitu gani. Ningemwambia kila mtu, nakwambia angeweza hata akamuondoa pale ule mzee. Na huyu mzee tunachotaka ni kwamba arudi katika familia yake. Ndio maana sikuona wala sikuwa na haja ya kuweza kuwataarifu polisi. Wakakuja na yale magari makubwa yao, mara ngwe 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 king'ora pale, epi kamtorosha mzee wa watu ama kamuua mzee wa watu ili kupoteza ushahidi. Wewe ulichokuwa unataka wakili nikuulize tu hapo ulipokaa. Ulitaka mzee wa watu afe? Mke wake bado anamhitaji, ana wajukuu ambao anawasomesha. Mimi niliwafikiria wale wajukuu wako kama watoto wake. Nikaamua nimsaidie huyu mzee jamani, atoke kwenye hilo shimo. Alivyotoka nikamwambia baba, unaweza ukaenda sasa, nenda kamshtaki huyu wapi? Wakili, mimi siko kama unavyoniona. Naweza nikawa Fatuma Kibadule mapepe mapepe, machachari machachari, wenge wenge kwa ajili ya maisha yangu. Kula yangu ni kuongea kwangu. Nikikaa nimebumba, nitakula wapi wakili? Nitakula polisi mimi. Sasa sikiliza nikwambie, mzee yuko hapo. Mzee yuko hapo, unaweza ukamuuliza. Mimi sitaki kunyea debe mimi. Nilimsaidia mzee kwa wema, utanifanya sasa nikimkuta mtu mwingine huko niachane naye. Maanake wakili, unavyoniuliza hiyo miswali, yani unanikongota unanikongota na miswali kama kitu gani? Mimi mpaka naogopa jamani. Kama nilifanya wema wa bure unajua. Wakati mimi nilitaka tu kumsaidia mzee. Wakili. Nisikilize na mimi nifikirie. Fatuma Kibadule na ukorofi wangu wote uko ndani, siwezi kukaa. Nasikia kubaya, nasikia kubaya, na siko tayari kuweza kukaa huko ndani jamani. Fatuma Kibadule, ninachotaka ni wewe kuithibitishia mahakama na kuieleza mahakama tu namna gani ambavyo ulimkuta mzee, ili watu wote ambao wako ndani ya hii mahakama waweze kujua, si ndio? Kwa hiyo usiogope, hakuna haja ya kuogopa kama hauna kitu chochote kibaya ambacho umekifanya. Labda kama una kitu kibaya ambacho umekifanya ndo uweze kuogopa, kwa sababu nawe mkono wa sheria utakuhusu. Aku, mimi nimefanya nini jamani wakili? Hapana, sijafanya kitu chochote kibaya. Yaani kama unavyoniona mimi nilivyomsaidia huyo mzee, hata sikumuondoa hata shilingi 100, hata shilingi 5. Nilimwambia mzee nenda. Na mzee ndo ambaye amefanya mimi sasa hivi nimesitiriwa pale nyumbani, nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Nimepewa kichumba. Wacha nikwambie afande, hicho kichumba ukikiona bangalo, mimi sijawahi kuishi kwenye ule mchumba. Kitanda kikubwa, kuna ma AC, kuna nini, mimi nilalia AC. Yaani najiona mwaka huu nakuwa mweupe. Kumbe hapa mahakamani. Basi tuongelee mambo mengine yanayohusu mahakama.
Samahani ndugu afande, umeshazungumza yote uliotaka kuzungumza na nimekueleza ukweli wote bila kuficha. Hii kesi yangu unaionaje? Inaweza ikanisababishia nikafungwa? Na ni matukio ambayo yalitokea muda sana, Na hivi tunavyozungumza, binti yangu yuko shule anasoma, ni mtu mzima. Je, naweza nikafungwa kwa makosa ambayo niliyafanya zamani? Kwa sababu muda ulishapita, na huyu mtu ambaye tunayemzungumzia sasa hivi hana huo umri wa chini ya miaka 18, ana miaka zaidi ya 18. Eh? Afande, hauoni kwamba mtakuwa mnanionea katika kesi hii? Kwa sababu walikuwa wana uwezo wa kunishtaki nilivyokuwa kipindi ambacho nikiwa bado ndo nimembaka yule binti, lakini sio sasa afande.
Wacha nikuambie Bwana Chris, makosa yako yanaweza yakakufunga kwa muda mrefu sana eh? Wangekushtaki. Unasema sijakuelewa vizuri. Unasema wangekushtaki kipindi cha nyuma ambacho umembaka yule binti. Yule binti alikuwa na mtu wa kumsaidia? Alikuwa na mtu wa kuweza kusimama kwa ajili yake eh? Makosa huo umetenda zamani, huo umetenda sasa, hata kama uliyatenda ukiwa mtoto, hayo ni makosa na itabidi utumikie adhabu ya makosa yako. Utafungwa kwa muda gani? Hiyo sio juu yangu, ni juu ya mahakama eh? Huo muda unaopoteza hapa, mimi ningekusii ukazungumze na yule binti aweze kukusaidia. Yeye pekee ndo anaweza akaimaliza hii kesi. Wacha tu nikupe ushauri wa bure.
Marlene, hujaacha kunukia vizuri tokea kipindi ambacho nakujua unapenda urembo, eh? Sasa hivi umefikia wapi? Unajua siku nilivyokutana na wewe nilikuwa najiuliza huyu ni Marlene yule yule ama ni mwingine, lakini nikaja nikagundua ni the same Marlene. Hebu niambie, vipi, unaendeleaje na mambo yako yanaendaje? Biashara, kazi, unafanya wapi kazi eh? Marlene, ulipotea? Yes, I remember to have a good time, lakini ulikuja ukadisappear, ukahamia mkoa mwingine. How come tena umerudi Dar es Salaam? Unajua, yani nimeshtuka kidogo kuweza kukuona kwa sababu watu tumemaliza shule, it's like 11 years hatujawahi kuzungumza, alafu pap na kuona huyu hapa. Hebu just tell me, where were you?
Marco, ni kweli kabisa. Yaani mpaka mimi narudi hapa mjini ni vitu vingi sana vilitokea na nikaamua kurudi. Unajua nilikuwa nakaa na baba yangu, walinihamisha during that time, nikajua maisha yangu sasa, future yangu naenda kuiona vizuri. Unajua my dad, he was very rich. Alafu majambazi walimuua baba yangu, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Kwa hiyo alafu hatukuwa na mawasiliano mazuri kati yangu mimi na wewe, mawasiliano hayakuwa marahisi kwetu, ndio maana tulipotezana. Lakini kwako wewe, I remember everything ambayo tumeshare pamoja. Nakumbuka kila kitu, kila nikifumba macho yangu najua bado nafasi yangu mimi Marlene ipo ndani ya moyo wako Marco. Najua ulinipenda sana eh? Marco, nimefurahi kuweza kukutana na wewe tena.
Kiukweli nilikupenda, tena nilikupenda sana. I loved you so much, na uliniachia kitu ndani ya moyo wangu ambacho kilinipa guns. Ilikuwa ngumu mimi kuweza kufall in love hata na msichana mwingine, lakini wacha nikwambie, unasikia Marlene, mimi sasa hivi tayari nilisha move on. Nilikutana na msichana nikampenda, akanipenda, na kwa sasa hivi natarajia niweze kufinalize things na tuweze kuoana. Nadhani nafasi yako mimi na wewe haipo tena, ilishapotea, ila mi nafurahi nimekuona na natambua kwamba utampata mwenza wako ambaye atakupenda kwa mapenzi yake yote, kama ambavyo ulinipenda mimi. Kwa sasa mimi nimesha move on. Sawa Marlene?
Marco, yani uko tayari kuliacha penzi letu liende hivyo tu mm? Unajua penzi la kwanza halifi, penzi la kwanza haliozi, penzi la kwanza haliharibiki. Marco, listen, huyo msichana bado hujamuoa, unaweza ukamwacha akaenda zake tu, then ukanioa mimi Marlene. Kumbuka mahali ambapo tumetoka na unajua kabisa you was the first one. Sasa kwa nini unaniacha hivi tu mm? Nifikirie, mimi nakupa muda, nifikirie, na nataka kwa sasa tuweze kuwa karibu na ukaribu zaidi, ili tuweze kutengeneza hiyo connection yetu tena ambayo ilipotea. Marco, Najua wewe ni kijana mstaarabu sana na hauko tayari kuniacha na kuniona nimeumizwa. Nimepitia vitu vingi, nipe faraja basi. Hatimaye sasa nimefika nyumbani jamani. Eh? Dorian inakuja. Tena nataka niende huko nikalititimue kweli kweli. Kipindi kile walininyima nisiondoke na Imelda. Lakini hata hivyo ningeondoka na Imelda ningeenda kukaa naye wapi? Eh? Huyo Imelda mwenyewe alikuwa analia kama kitu gani sijui. Na mimi nilikuwa sina muda wa kuweza kumlea huyo Imelda. Lakini sasa hivi Imelda mtu mzima, anaweza kaja kakaa huko Australia, eh? Akaenda tukaishi naye, akaja akapata mijibwana yenye pesa. Hapa Bongo anapigwa na upepo tu bure. Jua lampausha mwanangu kama kitu gani. Ngoja niende. Sijui huyo Dorian na dada yake ataniambia nini safari hii. Walivyo na uchungu utasema wao ndo wamemzaa. Mimi niliye mtoto katika tumbo langu. Eh? Sina uchungu aliokuwa nao wao. Ngoja niende. Na nashukia pale pale ile nyumba ya kwangu bwana. Kwani ya kwao? Ya kwao ndo aanze kuniwekea sijui nisishukie sijui niende wapi? Niende wapi mimi? Nikatumie langu. Hey, naenda kwa Dorian. Dorian, subiri nakuja.
Wewe unasimama simama nini hapo? Unataka ututie kikwakwasu huku ambao tumekaa huku? Sikiliza nikwambie, mimi sikukutuma wewe ufanye makosa yako. Hebu nenda kakalishe matako kule. Nakwambia Aisha akija, una bahati leo Aisha yuko huko analima. Akirudi, nakwambia sijui utasema kitu gani. Eh? Yaani umekaa hapo unashangaa kwa sababu umeingia huku ndani ni kushangaa ni kushangaa tu. Yaani huku ndani ni kubaya. Ni kubaya. Wewe umefanya nini? Eh? Si ulikuwa hapo huko nje? Umefanya nini? Yaani umeamua ujileta uje kabisa huku ndani. Eje, he. Huku ndani, sikiliza nikwambie, chakula chako chote kwa mara ya kwanza nitakuwa nakula mimi, Amina. Nitakuwa nakula mimi, Amina. Wewe utakuwa unatoa tu macho. Alafu ukatae uone. Mimi ndo mkubwa wako, umenikuta huku gerezani. Wewe si mgeni. Utakuwa unashinda na njaa ama unakula kidogo sana ili usife. Mwenda wazimu wewe. Unakaa badala ya kukaa huko ukae kwa kutulia, unakuja huku unajidai kwamba wewe umechanganyikiwa. Utakuta na watu wamechanganyikiwa zaidi yako. Wewe subiri. Ngoja kina Aisha waje. Hivi unafikiri nakuogopa? Eh? Hivi unanijua vizuri wewe? Wewe mwenda wazimu nini? Yaani kuja na kuja tu unaanza kunitia mikosi, kisirani, sijui vitu gani. Unafikiri epi nakuogopa? Hey, kwa taarifa yako kama unajua epi nitakuogopa, hakuna nitakacho kuogopa. Na hakuna chakula ambacho utakachokipata. Ngoja uone. Hepi mimi mwenyewe mbabe. Mambo ya magereza nayajua. Nimekaa sana gerezani. Hili sio gereza la kwanza. Utanifanya nini? Kwa huo uparanazi ambao uko nao ndo ambao unanitishia nao. Ehe, unijui vizuri we mama. Nenda kakae utulie. Eh? Mimi nimeua watu 240. Wewe utakuwa 241. Niangalie vizuri. Tena ukiwa unaniangalia usiniangalie kwa wasiwasi. Ndo nimekuja humu ndani na mtu aniguse aone. Hiyo kiama nitakayomtolea hatokaa amini katika maisha yake. Halafu nyie mbuzi mbili mnapiga nini kelele? Eh? Maanake tokea naletwa huko nasikia mnapiga kelele. Mnapiga nini kelele? Sasa sikiliza nikwambie. Mko ndani ya himaya yangu. Nisione mtu anaweka ngwe. Yaani nitapitisha mkongoto nyinyi. Tapitisha mkongoto. Yaani mnakaa hapa mna kazi ya kupiga kelele tu. We Amina, kule. Na wewe mgeni mpya. Umekuja huku. Sasa chakula chako ni halali yetu. Umetukuta humu ndani. Wacha kiburi na jeuri wewe. Sina sura ya upole wala sifanani na babako mimi. Mimi umenikuta kunaitwa Aisha. Nizingue nikuzingue.
Haya, sasa utaona.
Takuua usiku wewe. Hebu toka nyumbani kwangu, nilijua ni mtu wa maana, kumbe ni wewe takataka mkubwa wewe. Asubuhi asubuhi kwa watu. Kiti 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 kiti. Umekuja kufanya nini? Hivi unafikiri mimi nafurahi sana nikikuona? Eh? Nikuulize tu, unafikiri mimi nafurahi? Yaani unataka nikucheke nikuwekee meno hapo juu juu? Hebu fanya uondoke, urudi ulikotoka. Tulia shangazi. Hapa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukutetea. Nilitaka nionane na wewe uso kwa uso. Kwani unaweza ukanifanya nini? Eh? Mbona unanitishia? Nitoke nyumbani kwa wapi? Kama sio baba yangu kujenga hii nyumba, wewe ungeweza kukaa hapa? Nikuulize tu. Shangazi, najua hauna ujanja. Uko ndani ya himaya yangu. Mimi ndo ambaye nitaamua either usuke ama unyoe. Kuanzia sasa hivi uko ndani ya himaya yangu. Jambo usilolijua ni moja tu. Wewe ulitaka kutudhuru? Mimi nimekuja. Nilikuwa nasubiri haya mambo yapite, baba aweze kukujua vizuri, alafu nikushughulikie peke yangu. Kwani unasemaje? Eh? Na sura yako hiyo nzito kama ki. Nataka nikutukane? Kumbe unijui vizuri. Ha? Unijui vizuri shangazi. Leo utanitambua. Umesikia?
Nimekuja kwa ajili yako, kinyamkera mkubwa wewe. Acha kunitisha sasa, kaa hapo uone kitu ambacho Joyce nitakachokifanya. Yaani kama sasa hivi hujavishwa tairi uchomwe hapa. Mwizi huyu mtoto, mwizi, mwizi! Majirani njoo mnisaidie huyu mwizi, mwizi! Eh? Hakuna majirani ambao wametoka shangazi. Leo uko mimi na wewe. Umesikia shangazi? Wacha kujidai mjanja wewe. Wewe umezoea kuumiza watu. Leo ni zamu yako kuumia. Na hakuna mtu yoyote ambaye anajua niko hapa. Sio Marco, sio Sharon, sio baba. Ni mimi na wewe. Ni mpaka kieleweke. Kwani unataka kutudhuru? Kwani unataka kunimaliza? Kwa nini unataka kuniua? Ni nini ambacho nimekukosea? Unafikiria kwamba nitasarenda? Sara hajawahi kusarenda. Maisha niliyopitia ni magumu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe naweza nikakupoteza kama upepo kwa mara ya kwanza kabisa. Shangazi, nikuulize, niliwahi kukukosea? Niliwahi kukutendea kitu kibaya? Kwa nini unakuwa unanifanyia visa? Kwa nini unakuwa unanifanyia vitu ambavyo hata binadamu wa kawaida hapaswi kumfanyia mwenzake hivyo? Unanionaje mimi? Shangazi, nijibu, la sivyo ni mbata tu. Kwani utanifanya nini? Sikutaki takataka. Wewe una kitu gani ambacho unaweza ukanifanya mimi? Kwani ni lazima nikupende? Ulizaliwa ili kila mtu aweze kukupenda. Amekupenda babako inatosha. Tosu kila mtu unamlazimisha tu akupende, akupende. Akupende wewe ni nani? Ni malaika ama ni Yesu ama ni kitu gani wewe? Sikiliza nikwambie. Tena usizoe kunitishia mimi Joyce. Ngavacha wa nje wewe. Umeletwa huku kumbe kitoto chenyewe kiliokotwa huko. Hata mama yako angejua angekulia huko mbali kabisa. Alileta takataka tu na kisirani katika familia yetu. Huu ni mkosi. Wacha kulia kama mashine ya kurandia mbao wewe. Sikiliza nikwambie, dia shangazi, ninakuja tena. Wacha niondoke kwa sasa. Vitatu tu, na ninakwambia siku mzima hautuweza kulala. Nione utanishtakia kwa nani? Hata watoto wako wenyewe hawakuamini. Nani atakuamini? Shangazi, umepoteza ramani. Sasa nitalia na wewe mpaka kieleweke.